Siku chache zilizopita, mamlaka ya huduma za nishati pamoja na maji EWURA waliweza kutoa tamko kwa umma kuhusiana na bei kikomo ya huduma za bidhaa za petroli. Sasa kufuatia tamko hilo, wakaeleza kuwa siku ya jana ambayo ni Mei 4 mwaka huu 2022, bei hiyo mpya ambayo iliweza kutangazwa ndio inaanza kutumika rasmi kwa bei ya petroli. Na siku hii ya leo Global TV tumefika katika eneo hili la Posta jijini Dar es Salaam kuweza kuzungumza na baadhi ya madereva lakini pia watumiaji wa usafiri wa daladala, pengine kupanda kwa bei hizi za mafuta wao wanaathirika vipi? La ikumbukwe tu au nikukumbushe mtazamaji kwamba moja kati ya sababu ambazo zimepelekea kupanda kwa bei ya mafuta ni pamoja na vita ambayo inaendelea kati ya Urusi na Ukraine. Kwa hivyo imekuwa ni janga la dunia nzima. Leo tumefika hapa tuweze kuzungumza na madereva, wao wana kitu gani cha kuzungumza. Kaka, habari yako?
Njema tu, habari kwako?
Nzuri. Unaitwa nani?
Naitwa John Mwakatundu
Ni dereva wa usafiri wa daladala kutoka wapi kwenda wapi?
toka Gongo la Mboto feri Kivukoni.
Baada ya bei hii mpya ya mafuta ya petroli kutangazwa, ukiwa kama dereva mmeathirika vipi?
Sisi tumeathirika pakubwa kwa sababu mafuta yamepanda juu na bado hesabu zetu ndio iko pale pale ya bosi. Kwa hiyo ambapo tunajaribu sisi kufanya kazi kulinda kibarua angalau watoto wanapata hela shule kwenda shuleni.
Pengine mwanzo ilikuwa kiasi gani na sasa hivi ni kiasi gani kwa lita bei ya mafuta?
Kwa lita hapo juzi kati mwezi uliopita ilikuwa shilingi 2660 au 692 kwa diesel, kwa petroli kwa ni 800 mpaka 900 na point hivi. Yeah.
Kwa hivyo baada ya kupanda kwa bei hiyo, sasa hivi unalazimika kufanya kazi kwa kiwango gani hasa ili kuwa katika hali ile ile kama iliyokuwa mwanzo?
Kwa sasa siwezi kulazimika kufanya kazi kwa kiwango. Kitu ambacho nakifanya kwa saizi kulinda kibarua. Hamna kazi yote ambayo nakifanya kwa sababu hela yote hatofanyia kwa sababu nauli bado iko pale pale. Gongo la Mboto feri ni 450 na bado iko 400 pale 50, kwa sababu abiria ukimwambia shilingi 500 au 600 nakwambia bado bei haijatangazwa mpaka tarehe 14. Kwa hiyo iko hivyo, lakini nashangaa wanapandisha bei ya mafuta afu nauli wanachelewesha mpaka tarehe 14. Yaani hiyo anachokifanya sio sahihi kabisa. Kwa unapopandisha mafuta kwa bei iongezeka tena, basi bora angefanya tena wana nauli waweke sema bana, kuanzia Jumatatu nauli inapanda, sio mpaka tarehe 14. Bado huko tunakuwa tumepata hasara kubwa sana. Yeah.
Nini ombi lako kwa serikali? Unatamani kitu gani kifanyike ili angalau kuwa na hali fulani hivi ya kuwawezesha nyinyi?
Kikubwa zaidi sisi ni kusema kupandisha, kwa sababu hii ni janga la dunia. Kikubwa zaidi ni kupandisha nauli ili ilingane na kiwango cha mafuta ambako tunanunua mafuta. Yeah.
Asante sana.
Asante sana.
Dereva wa Buyuni Kivukoni, naitwa Siajabu Maleta. Kupanda kwa mafuta tunapata changamoto sana, sababu awali mafuta tulikuwa tunaweka, kama mimi naweka mafuta 130,000, lakini mafuta yalivyopanda na nauli ikiwa pale pale naweka mafuta 150,000. Na hivi majuzi siku mbili hizi mafuta yamepanda tena kutoka 2600 na point mpaka 3148. Na maana hapo mafuta nitaongeza sio chini ya 160,000 au 70. Kwa hiyo nauli kubaki pale pale, na maana kazi nitakayofanya na mafuta nitakayoweka na pesa ambayo nitakumpelekea tajiri, inawezekana mimi nisipate pesa. Kwa hiyo ndio changamoto.
Nini wito wako kwa serikali kwa sasa hivi?
Wito wangu kwa serikali waangalie changamoto ya mafuta, jinsi gani ya kutatua tatizo la mafuta. Nikiwa na maana ukipandisha nauli sio ufumbuzi, kwa sababu bado utabana wananchi. Kwa sababu kama mimi binafsi kupanda kwa nauli vile vile sioni kama kutatua tatizo, bado wananchi utawabana moyo. Kwa hiyo watazame ni jinsi gani hapo kwenye mafuta.
Mimi naitwa Michael Kirua Kijema, ni dereva kampuni ya UDA. Nimefurahi nyinyi waandishi wa habari kutembelea eneo hili kwa sababu tumekuwa tukifanya kazi katika mazingira magumu, hasa kutokana na kupumuka kwa bei ya mafuta.
Kila mwezi, kila Jumatano ya kwanza ya mwezi mafuta yamekuwa na ongezeko kubwa sana. Yaani mafuta hayana permanent kwamba unajua kwamba ni bei fulani ambayo unafanya kazi. Na kama unavyojua mazingira yetu sisi madereva ni mazingira magumu. Tunategemea mzunguko wa kazi, kipato kidogo tunachokipata ndicho ambacho tunakula sisi na familia zetu. Hasa ongezeko la mafuta haongezeki labda shilingi 100, mafuta yanaongezeka 300, 400, 600. Mfano mwezi wa 3 kwenda mwezi wa 4 mafuta yameongezeka shilingi 420. Mwezi wa 4 kwenda mwezi huu wa 5 hapa tunapozungumza, jana mafuta yameongezeka kwa zaidi ya shilingi 620 kwa lita moja. Ina maana sasa hivi tunanunua lita moja ya diesel shilingi 3358. Sheli zingine ndio unapata shilingi 3250. Hapo ndo tunasema ni bei ya mfumo. Ina maana gari hili kwa kutwa mzima, ambayo mimi nasema kwamba magari yetu haya 4 engine yanakula kidogo katika wastani mzuri, dereva anatumia mafuta zaidi ya shilingi 250,000 kwa siku. Hesabu shilingi 150,000 ambayo ndio hesabu magari yaliyo mengi, wengine 160,000 na 70. Ukipiga mahesabu inabidi dereva kwa siku moja ufanye kazi ya zaidi ya shilingi 400,000, kitu ambacho hakiwezekani kwa nauli tunayoitumia. Kwa hiyo tunaamini kwamba serikali yetu ni serikali sikivu. Tunaamini kwamba ninyi waandishi wetu ni waandishi ambao ni wasikivu, mtatufikishia kilio chetu kwa namna ambayo ni sahihi zaidi ya sisi kugoma. Kugoma tunaweza, lakini tunaheshimu sheria na taratibu za nini? Za nchi. Kwa sababu kila kitu kinachoendeshwa kina taratibu zake, lakini na ninyi au na serikali itufikirie, ifahamu kwamba na sisi tunastahili, na sisi ni wanadamu kama walivyo wanadamu wengine. Unakuta mnaingia kwenye gari mnaanza kugombana sisi wenyewe kwa wenyewe. Unaona? Abiria hana nauli, nauli haijakamilika, anakwambia maisha magumu. Basi inakuwa kwamba yani huku chini ndio tunaofanyaje, tunaoumia. Serikali iangalie namna nzuri ya kuboresha mazingira ya wananchi wake, tukiwemo sisi abiria tunaobeba, tukiwemo sisi madereva ambao tunafanya kazi, makondakta, kwa sababu sisi wote tunategemeana.
Kwa jina naitwa Danford Agustino Kesi. Mimi ni dereva katika shirika la UDA. Kupanda kwa mafuta kwa kweli kuna athiri mambo mengi sana. Kwanza kuna athiri kwa dereva mwenyewe, kwa sababu asilimia kubwa madereva hawalipi mishahara, wanajilipa wenyewe kulingana na mapato la siku wanaolipata. Alafu mafuta kama mafuta kupanda kwa lita moja shilingi 566 imekuwa ni kitu kikubwa sana, kwa sababu hata kwa tajiri ambaye gari lake labda hesabu yake shilingi 150,000, ukiitafuta kwa siku, ina maana kwa siku utafute kipato cha shilingi 400,000 au zaidi ndio uweze kupata chochote, kwa sababu hesabu ya tajiri au ya hesabu uliyowekewa na mwenye gari ni shilingi 150,000. Mzunguko wa kutwa mzima, labda umeenda trip labda kama route ya Tegeta trip 5 kwa 10 ndio upate pesa. Je, utapakia kiwango gani? Na sasa hivi population ya watu mjini imepungua kulingana na kwamba tulikuwa tunategemea wafanyabiashara wadogo ndio waliopo kwa wingi mjini, population imekuwa ni ndogo. Kwa hiyo asilimia kubwa asubuhi utapakia trip moja umejaza, jioni trip moja, si mida yote unapakia level city. Level city ni watu 40. Ukipiga kwa nauli ya shilingi 700 mara 40 unapata ni shilingi 28,000. 28,000 sikosei. Kama shilingi 28,000 utapiga trip ngapi ili uweze kupata shilingi 150,000 ya tajiri? Na mafuta kwa siku kutoka Tegeta kwenda Kivukoni ni lita 5 na point. Go and return ni lita 10. Lita 10 ambayo ni sawasawa kwa bei ya sasa hivi shilingi 3,258. 3,258 lita 10 ambayo ni sawa na shilingi 32,580. Je, utaipata kwenda na kurudi na uweze kukusanya pesa ya tajiri 150,000 na wewe upate malipo yako kwa siku ambao, kwa sababu ukipata pato la tajiri shilingi 150,000 ukusanye na hela ya mafuta utakaotumia kwa siku, na kile kinachobakia ndio cha kwenu, kwa sababu asilimia kubwa madereva wa daladala hawalipwi mishahara. Hata kama
Unafikiri nini kifanyike sasa?
asilimia kubwa, kwanza, kitu cha kwanza kinamwathiri tajiri kwa sababu spare part vile vile zinapanda, kila kitu kinapanda. Cha msingi ni kwamba mafuta yashuke bei.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu Na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.